Singida Black Stars.
15 upo nayo mkononi, imefuzu hatua ya makundi.
Ndio. Ndio ninayo mpaka sasa hivi.
Furaha iliyoje kwako wewe kapteni na wachezaji wenzako.
Ni kweli tuna fly, unajua ku qualify kwenda kwenye makundi ni moja tunajiamini kwamba tuna timu kubwa afu tuna timu nzuri. Cha kwanza hicho tunashukuru pia. Na kingine tunashukuru hizi bonasi za hela za mama nazo zinazidi kutupa hamasa na najua tutafika mbali. Unajua kila kitu mama kashashitia mkono, lazima tufike mbali. Mimi naamini tarehe 29 tunamwombea tu mama aweze kupata ushindi mnono, tuweze tukutiki, kila Mtanzania aweze aenda katiki, kila mtu ile mama arudi kwenye kiti chake.
Kiongozi, half time mko mnaenda vyumbani, mko nyuma bao 1-0. Ulikuwa unazungumza nini na umati wa watu ambao uliuona hapa Chamazi kama kiongozi?
Kwenye mpira hilo swala la kawaida sana, lakini unajua mwalimu ndio huwa anasoma mpira. Mwalimu ameenda kwenye dressing room kipindi cha pili, kaenda kuongea na wachezaji, kasema kwamba tulieni, calm down. Ila ni kweli wachezaji waenda kusikiliza maelezo ya mwalimu, na kweli kipindi cha pili tulipokuja tumeweza kufanya comeback, goli tatu zikapatikana.
Baada ya kuingia hatua ya makundi, nini ambacho mnakiota sasa hivi kwenye michuano hii?
Asante. Kwenda kwenye robo finali, hamna kingine.
Na kwenye robo finali milioni 10 goli moja.